Kuhusiana na ishu ya vifungu tayari umenijibu. Kule YouTube umejibu vifungu ambavyo huwa vinanitatiza, umevijibu vizuri, tena umevijibu vizuri sana. Nimekuelewa vizuri sana. Kitu ambacho kinanifanya niendelee kufuatilia Uislamu kwamba labda huenda ikawa dini ni dini halisi, kwa sababu tunaona kule kwenye Mwanzo Mungu anamwahidi Ishmaeli kumfanya kuwa taifa kubwa.
Na ningependa twende sambamba. Hichi ni kitabu cha Biblia, kitabu cha Wakristo, kitabu kinachoaminiwa na Wakristo duniani. Kinasema hivi: jina la Allah ni njia ya kutoa kiapo na ndiyo uaminifu. Yaani kama unahitaji kutoa kiapo, lazima utumie jina la Allah kwa kusema wallahi, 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 na sio kwa jina la Yesu au sijui Mungu mmoja, sijui kadha wa kadha. Kadhalika pia jina la Allah ukishikamana nalo ndiyo uaminifu. Kwa hiyo kama wewe hujaliamini jina la Allah, wewe si muaminifu, na kiapo utakachokitoa kwa jina la asiyekuwa Allah, huo tunasema ni ushirikina. Nyinyi Wakristo washirikina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi wa huwa asdaqu fi qawlihi walladhina jahadu fina lanahdiyanahum sublana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu watazamaji wa Shalba OnlineTV, kwa mara nyingine tena nimekuja. Swala ni lile lile la huyu binti anayejiita kitoto cha Yesu. Binti huyu nadhani nilitoa clip hapo nyuma katika kujibu yale maswali aliyoyauliza kuhusiana na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amepokea ujumbe na yeye mwenyewe amekiri kwamba ameelewa.
Kama ingetokea kungekuwa kuna utabiri wa mtume kwenye Biblia, ingekuwa rahisi sana kuamini. Lakini kitu ambacho kinanifanya niendelee kufuatilia Uislamu kwamba labda huenda ikawa dini ni dini halisi. Kwa
Pamoja na kukiri kwake kwamba ameelewa, amekuja na mambo mengine matatu kama madai mapya. Jambo la kwanza, anadai kwamba hajaona katika Biblia utabiri unaotabiri ujio wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pili, pamoja na ufafanuzi niliyoutoa wa kumfafanulia zile aya alizokuwa hajaelewa yeye, Allah kamtuma Muhammad na nimezifafanua ameelewa. Anasema kwamba Mungu wetu sisi anazungumza kwa wingi na si kwa umoja kama ilivyo kwa Mungu wao. Anapozungumza Mungu wao huzungumza kwa umoja, anasema mimi, mimi, mimi. Na jambo la tatu, anadai kwamba Mungu wetu sisi si Mungu wao, yani kuna waungu wawili, yuko Mungu wa Kiislamu na yuko Mungu wa Kikristo. Hebu msikilizeni.
kule YouTube umejibu vifungu ambavyo huwa vinanitatiza, umevijibu vizuri, tena umevijibu vizuri sana. Nimekuelewa vizuri sana. Ila tu andiko ambalo nilikuwa nalitaka mimi ni awe anaongea Mungu mwenyewe, lakini sasa kwa sababu umeshasema huo ndo uongeaji wake na Mungu, kwa siwezi nikapinga. Sema sisi kwenye Biblia yetu sisi Mungu anaongea yeye kama yeye, hajumlishi watu.
Katika mazungumzo baina yangu na binti huyu nimegundua kwamba hata kitabu cha Biblia anachokiamini yeye hakisomi, licha ya Qur'ani ambayo ni bahari pana, bahari kubwa, licha ya Qur'ani kitabu kitukufu, kitabu chenye baraka ambacho kinahitaji uchamungu, kinahitaji uaminifu ndo uweze kukielewa. Licha ya Qur'ani nimegundua kuwa hata Biblia huyu binti hasomi. Mimi nimesema Mungu anao uzungumzaji wake, yani yeye anatumia ukubwa na utukufu alionao Mwenyezi Mungu.
Yeye anasema kwamba Mungu wao wao anazungumza kwa umoja. Ni kweli zipo aya chungu nzima katika Qur'ani ambazo Mwenyezi Mungu amethibitisha ujio wa Muhammad, na katika uzungumzaji wake anatumia uwingi kama ijlali wa taadhimi, yani ukubwa na utukufu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, kwa hiyo katika uzungumzaji wake anatumia uwingi, yani hatumii umoja kwamba nimekutuma, bali anatumia tumekutuma, hatukukutuma, tumekupeleka, tumefanya kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu hutumia uwingi kwa sababu yeye ni mkubwa. Hata ukitazama kitabu cha Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya yake ya 26 inasema, na Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Hebu nikuulize swali, tumfanye mtu kwa mfano wetu, tumfanye wingi au moja? Kwa sura yetu. Sasa nikuulize swali, Mungu wenu nyinyi alipotamka kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa na nani? Tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa sura yetu. Wangapi hao? Mmoja, wengi? Sasa kwa ufahamu wa haraka, mimi nikiitazama aya hii kwenye Biblia namaanisha kwamba mzungumzaji pale katumia wingi kwa sababu ya utukufu na ukubwa, na haimaanishi kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, haimaanishi kwamba pale alipo wapo waungu wengi, kwa hiyo wameweka kikao wanajadili jinsi ya kumtengeneza mtu. Na ndio maana Allah akasema ndani ya Qur'an, arsalnaka linnasi rasula, nasi tumekutuma kwa watu uwe mtume. Ndiyo Mwenyezi Mungu ametumia nasi kwa sababu ya ukubwa wake na utukufu wake. Wakafa billahi shahida, ametosha Mwenyezi Mungu kuwa shahidi. Ndiyo, Mwenyezi Mungu ni shahidi ambaye ameshuhudia utume wa Muhammad, ni shahidi ameshuhudia yale ambayo amemkabidhi Muhammad, ameyafikisha kwetu. Ameshuhudia kwamba sisi miongoni mwetu tumeamini na kuna ambao hawajaamini, mfano wako wewe katotoka Yesu. Mungu ni shahidi, ameshuhudia kila kitu. Kwa hiyo katika hili ondoa wasiwasi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na neno linalotumika ndani ya Qur'ani ni ukubwa wake Allahu Subhanahu wa Ta'ala katika uzungumzaji wake. Nadhani hapa utakuwa umeelewa zaidi.
Ili tujue tuna Mungu mmoja, lazima tufananishe mambo mnayoyafanya nyinyi na mambo ambayo tunayafanya sisi. Kama yanafanana, basi Mungu wetu ni mmoja, lakini kama yanapishana, basi Mungu wetu ni wawili tofauti. Wa kwenu ni wa kwenu, wa kwetu ni wa kwetu. Kwa mfano kuhusiana na ishu ya peponi, sisi pepo yetu tunaambiwa ni kusifu na kuabudu, lakini nyinyi pepo yenu ni pepo ambayo utapata kila kitu ambacho ulikuwa unakitamani duniani, lakini uliweza ukajizuia. Kwa ukifika peponi utapata. Kwa unaona utofauti hapo. Huo wa kwanza. Kwa kama Mungu wetu angekuwa ni mmoja, anakuwa na pepo mbili. Kuna pepo nyingine itakuwa inasifu na kuabudu, pepo nyingine mnakula raha. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo mmoja wapo inaonyesha kwamba Mungu wetu na Mungu wenu ni tofauti, na ndio maana hata mienendo pia ni tofauti.
Hapana, unachotakiwa kufahamu, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mwenyezi Mungu ni mmoja, muumba wa mbingu na ardhi. Mungu ni mmoja, muumba wa viumbe vyote, anayestahiki kuabudiwa, ambaye ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo nyinyi mmemkataa Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kujitengenezea mungu mtu, mmejitengenezea miungu ambayo mnayaabudu miungu yale kila kukicha, au mungu yule mtu mnayemwamini nyinyi, kwa sababu sifa kuu ya Mwenyezi Mungu imetajwa ndani ya Qur'an, na sifa hizo utazipata katika Qur'ani sura ya 112 aya yake ya kwanza hadi ya 4. Mwenyezi Mungu anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Kul huwallahu ahad, sema hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Allahu Swamad, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mkusudiwa na viumbe vyote kwa kuabudiwa Na kutegemewa. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, na hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hana mfano wowote, yani hafanani na yeyote. Hii ndiyo sifa ya Mwenyezi Mungu anayefaa kuabudiwa, na huyu Mungu anaabudiwa na Waislamu. Mungu huyu anaitwa Allah, na katika kitabu cha Biblia ametajwa Allah kuwa ndiye Mungu pekee anayefaa kukusudiwa ima kwa kiapo na kwa kuabudiwa. Biblia hiyo. Na ningependa twende sambamba. Hichi ni kitabu cha Biblia. Hichi ni kitabu cha Biblia. Nadhani umeona hapa Biblia. Twende katika kitabu hichi, sura ya Mwanzo. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 1:1. Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Ukishuka katika maelezo ya kitabu hichi, maelezo yanasema Mwanzo 1:1, Elohim, mara nyingine tena El au Ela, ni Mungu kwa Kiebrania. Ni moja la majina matatu kwa Mungu na lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni El, maana yake nguvu au mwenye nguvu, na Allah, hebu soma vizuri, na Allah, kujifunga kwa njia ya kutoa kiapo ndiyo uaminifu. Si umeelewa vizuri? Narudia tena, Elohim, mara nyingine El au Ela, ni Mungu kwa Kiebrania, ni moja la majina matatu kwa Mungu na lina sehemu mbili. Ya kwanza ni El, maana yake nguvu au mwenye nguvu, na Allah, natoa kidole uone vizuri, na Allah, kujifunga kwa njia ya kutoa kiapo ndiyo uaminifu. Maana ya Elohim ni watatu ndani ya umoja. Neno hili linathibitishwa katika Mwanzo 1:26. Tufanye mtu kwa mfano wetu, tufanye maana uwingi. Hii ni Biblia, kitabu cha Wakristo, kitabu kinachoaminiwa na Wakristo duniani. Kinasema hivi: jina la Allah ni njia ya kutoa kiapo na ndiyo uaminifu. Yaani kama unahitaji kutoa kiapo, lazima utumie jina la Allah kwa kusema wallahi, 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 na sio kwa jina la Yesu au sijui Mungu mmoja, sijui kadha wa kadha. Kadhalika pia jina la Allah ukishikamana nalo ndiyo uaminifu. Kwa hiyo kama wewe hujaliamini jina la Allah, wewe si muaminifu, na kiapo utakachokitoa kwa jina la asiyekuwa Allah, huo tunasema ni ushirikina. Nyinyi Wakristo washirikina. Hivyo nyinyi Wakristo kama mnaapa kwa jina la asiyekuwa Allah, tunasema nyinyi ni washirikina. Pamoja na ukafiri wa kumkufuru Allah, bila shaka na ushirikina umo.
Ili tujue tuna Mungu mmoja, lazima tufananishe mambo mnayoyafanya nyinyi na mambo ambayo tunayafanya sisi. Kama yanafanana, basi Mungu wetu ni mmoja, lakini kama yanapishana, basi Mungu wetu ni wawili tofauti. Wa kwenu ni wa kwenu, wa kwetu ni wa kwetu.
Kusema kwamba sisi tuna Mungu wetu nanyi mnaye Mungu wenu, hayo ni makosa. Imani sahihi ya mwanadamu ni kuamini uwepo wa Mungu mmoja ambaye hana mshirika. Tatizo nyinyi mmeaminishwa na wachungaji wenu imani potovu ya kuamini Utatu Mtakatifu, kuamini uwepo wa miungu mingine tofauti na Mungu mmoja muumba wa mbingu na ardhi ambaye ni Allah.
Tuseme kwamba nikubali mtazamo wako, nikufuate unavyotaka, kwamba sisi Waislamu tunaye Mungu wetu na nyinyi Wakristo mnaye Mungu wenu. Ebu ni zipi sifa anazofaa kuwa nazo Mungu wenu? Je, ni hizi sifa? Mfano katika kitabu cha Mwanzo 1:26 hadi 27 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Aya hii inasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Tayari kuna mapungufu hapa. Hii sifa siyo sahihi. Kwa maana hiyo Mungu kamfanya mtu kwa mfano wake. Aya 27 inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamme na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo Mungu wenu nyinyi aliumba watu wawili, mwanamme na mwanamke kwa mfano wake. Yaani Mungu wenu nyinyi kamfanya mtu kwa mfano wake, kaumba mwanamme na mwanamke kwa mfano wake. Kwa hiyo Mungu wenu nyinyi ana jinsia mbili. Anayo jinsia ya kike kama we katoto ka Yesu, na jinsia ya kiume kama mimi Sharifu hapa. Hiyo siyo sifa ya Mungu, hayo ni matusi na dharau na kejeli kwa Mungu muabudiwa, na huu ni ushirikina. Tuseme nikubali mtazamo wako, fikira zako kwamba sisi tunaye Mungu na nyinyi mnaye Mungu. Je, Mungu wenu nyinyi anafaa kuwa na sifa za masikitiko na majonzi kama ilivyo katika kitabu cha Mwanzo 6:6? Hebu ngoja nikusomee. Mwanzo 6:6 inasema hivi: Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Yaani Mungu wako wewe amesikitika kwa kuwaumba binadamu duniani na ameghairi, yani ameghairi, analia sana kwa kitendo cha kuwaumba binadamu. Kwani alikuwa hajui nikiwaumba binadamu watafanya madhambi eh? Alikuwa hajui nikiwaumba binadamu duniani watafanya kadha wa kadha mpaka aje kusikitika? Hizi ndio sifa za Mungu wenu, kwamba Mungu wenu ni Mungu wa masikitiko, Mungu wenu ni Mungu wa majonzi. Kawaumba binadamu, ameghairi na kusikitika, kwa nini kawaumba duniani? Je, Mungu muabudiwa anafaa kuwa na sifa hizi? Jawabu ni kuwa Mungu hafai kuwa na sifa hizi, kwa sababu hizi sifa za kusikitika na kughairi ghairi ni sifa za kibinadamu. Hata we katoto ka Yesu unaweza ukaghairi mambo kama binadamu, unaweza ukasikitika, kwa nini mimi naendelea kuwa katika Ukristo? Huko ni kusikitika, hiyo ndio sifa ya binadamu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sifa hizi hafai kuwa nazo Mungu. Tuseme nikubaliane nawe katika mtazamo wako kwamba nyinyi mnaye Mungu na sisi tuna wa kwetu. Je, inafaa kweli Mungu kuwa na sifa ya upumbavu? Upumbavu ni sifa ya binadamu, lakini Mungu wenu nyinyi upumbavu wake ni mkubwa zaidi ya upumbavu wetu sisi binadamu, kama ilivyotajwa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza aya ya 25 inasema, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Kwamba Mungu ni mpumbavu, lakini upumbavu wake una hekima kidogo zaidi yetu binadamu. Mungu ni dhaifu, lakini udhaifu wake una kidogo kidogo zaidi ya binadamu. Kwa hiyo Mungu kwenu nyinyi ni pumbavu, Mungu kwenu nyinyi ni dhaifu. Hizi sifa hafai kuwa nazo Mungu muabudiwa. Ndiyo maana nikasema Mungu ni Allah, muabudiwa ni Allah, muumba wa mbingu na ardhi ni Allah, anayefaa kuabudiwa ni Allah. Nyinyi mmemkataa Allah na kujitengenezea Mungu wenu ambaye mmemuona amewatosheleza, lakini huyo hatuwanufaisheni na chochote.
Kama ingetokea kungekuwa kuna utabiri wa mtume kwenye Biblia, ingekuwa rahisi sana kuamini.
Swala la mtume kutabiriwa katika vitabu vya kale lipo. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametabiriwa katika Taurati, ametabiriwa katika Zaburi, ametabiriwa katika Injili. In capital letters, mtume ametabiriwa katika Biblia. Tatizo hujasoma na walimu wako hawajakufundisha hili. Kabla sijakusomea vifungu vya utabiri katika vitabu vya kale, in short katika Biblia, utabiri wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Biblia, kabla sijakutajia vifungu hivyo, tuiulize Qur'an, kitabu alichokuja nacho Muhammad, ufunuo wa wazi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kafunuliwa. Qur'ani sura ya 61 aya nambari 6. Hii ni suratu Safa, sura ya 61 aya nambari 6 inasema hivi: wa idh qala Isa bun Maryama, na Isa mwana wa Maryam aliposema, ya bani Israil, enyi wana wa Israeli, Mayahudi hao, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah kwenu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, musaddiqa lima baina yadayya minat taurati, nimekuja kusadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, wa mubashira birasuli yaati min ba'di, na nimekuja kubashiri, kutabiri ujio wa mtume atakayekuja baada yangu, ismuhu Ahmad, jina lake ni Ahmad. Mtume wetu sisi anaitwa Ahmad, anaitwa Muhammad, anaitwa Mustafa, anaitwa Nadhir, anaitwa Bashir, anaitwa Abul Qasim. Anayo majina mengi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika aya hii Nabii Isa imenukuliwa kwa sababu ni ufunuo wa Muhammad huu. Allah ndo anamfunulia habari alizowaambia Nabii Isa wana wa Israeli. Nabii Isa akawaambia wana wa Israeli, Allah ameyafunua kwa Muhammad. Wa idh qala, pindi alipo, sio amesema au watasema, aliposema, kipindi kilichopita, wakati uliopita huo. Wa idh qala Isa bun Maryam, na aliposema Yesu mwana wa Maryam, kama mnavyomuita nyinyi Yesu, ya bani Israil, enyi wana wa Israeli, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah kwenu, musaddiqa lima baina yadayya min at-taurat, nimekuja kusadikisha yale yaliyotangulia kabla yangu katika Taurat, wa mubashira birasuli yaati min ba'di, na nimekuja kutabiri ujio wa mtume atakayekuja baada yangu, ismuhu Ahmad, mtume huyo anaitwa Ahmad. Falamma jaahum bilbayinat, na pindi alipokuja na ubainifu, qalu hadha sihrun mubin, wakasema huu ni uchawi. Alipokuja Muhammad sasa wakasema huu ni uchawi, na ndio mnavyosemaga nyie Waislamu wachawi. Sisi sio wachawi bwana. Sisi sio wachawi, na sifa za uchawi sio sifa za Kiislamu. Na katika madhambi makubwa uchawi unaongoza kwa madhambi makubwa ambayo tunakatazwa Waislamu. Hii ni Qur'ani, kitabu alichofunuliwa Muhammad akiwa Arabuni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Mwarabu, amefunuliwa Qur'ani akiwa Maka katika Arabuni huko. Kadhalika amepewa utume akiwa Arabuni katika mji wa Maka. Sasa twende katika kitabu cha Biblia. Isaya ametabiri nini kuhusu ufunuo wa Arabuni? Nenda kasome Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 21 aya nambari 13. Inasema, ufunuo juu ya Arabuni. Ndani ya msitu wa Arabuni mtalala, enyi misafara ya Wadedani. Huyu ni Isaya wa Biblia. Ametabiri ufunuo juu ya Arabuni.
Arabuni ndiko alikotoka Mtume Muhammad. Isaya wa zama zile kabla Yesu anatambua kwamba kuna ufunuo utakaotoka Arabuni na ufunuo huo utafunuliwa Arabuni. Kitabu cha Isaya 21:13. Nenda kasome, alafu uje uniambie ni mtume gani aliyefunuliwa utume kutoka Arabuni kama sio Muhammad. Bado nipo katika kitabu cha Isaya, Isaya kwenye Biblia, utabiri wa Muhammad. Katika kitabu cha Isaya 29 aya yake ya 11 inasema, na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa, wakisema, tafadhali ukisome hiki. Akasema, siwezi, kwa kuwa kimetiwa muhuri. Aya hii katika kitabu cha Isaya 29:11 inatabiri ujio wa Qur'an, kitabu cha Qur'an. Ukitazama katika Qur'ani sura nambari 96 aya nambari 1 hadi 5 ndiyo sura ya kwanza kumteremkia mtume katika mji wa Maka. Nitakwambia huu mlima unaitwaje, na huo mlima aliofunuliwa mtume Qur'ani umetabiriwa katika Taurati, Zaburi na Injili. Nitakuja huko bado. Kwa hiyo hizi aya 5 za mwanzoni, mtume alipoletewa aya hizi na Jibril, Jibril akamwambia iqra, yani soma. Mtume akajibu sijui kusoma. Jibril akamwambia tena soma. Mtume akajibu sijui kusoma, mpaka Jibril akamshika akampandisha juu akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kwamba soma kwa jina la Mola wako mlezi aliyeumba. Khalaqal insanu min alaq, amemuumba binadamu kwa tone la damu. Iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako mlezi ni karimu kushinda wote. Alladhi allama bilqalam, ambaye amefundisha kwa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, kamfundisha mwanadamu aliyokuwa hayajui. Utabiri wa Isaya 29:11 unalenga maono, kitabu alichofunuliwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwa mara ya kwanza akiwa katika mji wa Maka huko Arabuni. Bado nipo katika utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Biblia. Mtume ametabiriwa kwenye Biblia. Nenda katika Kumbukumbu la Taurati sura ya 33 aya yake namba 2 inasema, akasema Bwana alitoka Sinai akamuondokea kutoka Seiri, aliangaza katika kilima cha Parani, akaja Meribathi Kadeshi, upande wake kwa kuume palikuwa na sheria ya moto moto kwao. Taurati, Mungu anasema katika kitabu cha Taurati, Nabii Musa anawaambia wana wa Israeli, kwa sababu kichwa cha neno kinasema baraka ya mwisho ya Musa kwa Waisraeli. Musa alikuwa hafanyi chochote bila maagizo ya Mungu. Hata alichokuwa anazungumza Musa alikuwa anazungumza maagizo ya Mungu. Ushaelewa vizuri eh? Sasa Musa anatabiri akisema na wana wa Israeli, anasema hivi, akasema Bwana, Bwana Mungu huyo, Bwana alitoka Sinai. Sinai ni mlima wa Sinai ambao Musa, Nabii Musa alikuwa anazungumza na Mungu sauti kwa sauti. Nabii Musa alikuwa anapokea ufunuo katika mlima Sinai. Akawaondokea kutoka Seiri. Baada ya Mungu kumtokea Musa Sinai, akaja kuwaondokea tena wanadamu katika Seiri. Seiri ni mlima unaomuhusu Nabii Isa au Yesu. Mlima huu upo baina ya Betlehemu na Palestina. Mlima huu upo katikati ya Betlehemu na Palestina. Huu mlima unamuhusu Yesu. Mungu alitoka Sinai Akaja kuondokea tena Seiri. Seiri ni mlima ambao upo Bethlehem, baina ya Bethlehemu na Palestina, na mlima huu unamuhusu Nabii Isa au Yesu. Andiko linaendelea, aliangaza katika kilima cha Parani. Aliangaza katika kilima cha Parani. Mlima wa Parani upo Maka, na mlima huo hivi sasa unaitwa Jabal Hira, yani mlima wa Hira, ndo jina lake Hira. Yani mlima huo una pango, na pango hilo alikuwa akienda mtume pale mara kwa mara katika kumuomba Mungu wake, na huko ndiko ambako alikutana na ufunuo, akafunuliwa na Mwenyezi Mungu. Jibrilu akaja kumletea Qur'ani katika mlima wa Parani ambao unafahamika katika Uislamu. Mlima huo ni Jabal Hira, mlima wa Hira au kilima cha Hira. Bado nipo katika utabiri wa Mtume Muhammad. Turudi katika Injili, kitabu cha Bwana Yesu. Tumeona katika Taurati, Nabii Musa amemtabiri Muhammad, na katika Zaburi Nabii Isaya amemtabiri Muhammad. Tuje katika Injili, Bwana Yesu amemtabiri vipi Muhammad? Twende katika kitabu cha Yohana sura ya 16 aya yake nambari 12 hadi 13. Yohana sura ya 16 aya nambari 12. Yesu anasema, hata bado ningali nayo mengi ya kuwaambia, lakini hamuwezi kuyastahamili hivi sasa. 13 inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Huyu ni Bwana Yesu ametabiri ujio wa Roho wa kweli. Je, huyu Roho wa kweli ni nani ambaye Yesu amemtabiri? Tutajuaje kwamba Roho huyu wa kweli ndiye Muhammad? Twende katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza aya yake ya 13. Waefeso 1:13 inasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za uokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. 14 inasema, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Takbir. Tayari utabiri wa Nabii Isa, utabiri wa Yesu katika Yohana 16 aya yake ya 12 hadi 13. Tumekuta katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza aya nambari 13 hadi 14 inasema, nanyi pia mmekwisha kusikia neno la kweli, habari njema za uokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi. Kuna Roho wa ahadi ambaye tumeahidiwa, tumetabiriwa atakuja, na Roho yule ni mtakatifu sana. 14 nasema Roho yule wa ahadi ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, urithi wa Ismaili huo, ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Katoto ka Yesu bado hujaelewa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametabiriwa. Ametabiriwa katika Taurati, ametabiriwa katika Zaburi, ametabiriwa katika Injili, na Qur'ani imethibitisha kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, na sisi tunaamini. Na wewe njoo katika Uislamu. Mimi nimetimiza wajibu wangu, nafasi yangu ni kukumbusha. Allah amesema, fadhakkir fa innama anta mudhakkir, kumbusha, hakika wewe ni mkumbushaji. Nafasi yangu ni kukumbusha. Pia namwomba Allah aufungue moyo wako, akifungue kifua chako, uingie Uislamu, yani uje katika Uislamu uweze kusilimu, na nina imani utakuwa mfuasi mzuri wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa sasa sina la ziada, ujumbe umefika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.